Ingénieur Haris Saïd. Ingénieur, je sais que vous êtes au courant de tout ce qui se passe dans notre club, le club Motema Pembe.
Engineer Hersi Said, tunaomba msaada kwako. Wewe ni rais wa kilabu zote za soka hapa Afrika.
On a un souci, on a un grand problème. On n'a pas besoin de notre club, ça puisse disparaître dans ce pays, même au niveau de l'Afrique.
Tunaomba uje uangalie jinsi ya kutatua matatizo ya DC Motema Pembe.
Ingénieur, le club la DCMP, là, on est parmi les trois meilleurs clubs de Kinshasa, parmi les trois meilleurs clubs, parmi les quatre meilleurs clubs de la République.
DC Motema Pembe ni klabu kubwa hapa Kongo na Afrika. Pia kuna AS Vita na TP Mazembe ambazo ndio timu zimetoa wachezaji wengi na mashabiki wengi hapa Kongo.
Ingénieur, on a beaucoup de supporters, plus de 4 millions de supporters qu'on a. Ingénieur, on a un président là, pointeur, un président qui ne veut même pas payer des joueurs, un président qui ne veut même pas faire quelques trucs dans notre équipe, un président qui ne veut même pas
Rais wa timu yetu Paul Kasembele amekimbia na dola za Kimarekani milioni 1.8 kwenda Uturuki. Hersi Said, bila msaada wako DC Motema Pembe itakufa na kufuta ndoto za vijana wengi wanaotaka kupita ndani ya timu hii kama njia ya kucheza soka la kulipwa hapa Afrika na Ulaya.
gérer notre équipe, mais c'est seulement bouffer l'argent de l'équipe. Même l'argent de la CAF que la CAF a envoyé, il a tout bouffé. L'argent de l'État, il a tout bouffé. Il ne veut même pas payer. Nous, notre club est suspendu pour ne pas recruter des joueurs.
Kuna pesa nyingi, kuna kwa ile pesa huyu rais wa timu sasa, huyu bwana Kasambale akaamua kutembea nayo yote. Na baada ya kuona mambo magumu sasa akagawanya timu vipande viwili. Kuna wale ambao walikuwa upande wake yeye, wanamsupport yeye, baadhi ya wachezaji akawa anawalipa pesa yeye kama yeye, na kuna wengine sasa wakatelekezwa, yani timu kubwa kwa ujumla watu wengi wakawa wametelekezwa. Na ndipo akatokea huyu bwana Hervé Mvula akaamua sasa, yeye ni mfanyabiashara mkubwa pale Kongo, akaamua kuwekeza pesa zake pale ndani ya timu. Lakini DC Motema Pembe, kitu ambacho kinawakosti hadi hivi sasa, watu wengi hawataki kuweka pesa ama kuwekeza pesa kwenye hii timu kwa sababu bado wanamuona yule Kasambale bado ni rais wa timu. Ina maana bado wanaamini wakiweka pesa zao watu watachota na kuondoka. Sasa wakati nafanya mazungumzo na huyu bwana, yani mtu ambaye alinipa sasa, aliniunganisha na huyu Mvula, akawa anasema kuna vigogo wengi serikalini Kongo wanamsapoti, wana madaraka ya juu sana, lakini hivi sasa wameamua kuwa nyuma ya Mvula ili kwanza wahakikishe rais huyu anaondoka, ina maana bwana Kasambala anaondoka ndani ya timu, wapate rais mwingine wa kuiongoza. Baada ya hapo TP Mazembe, DC Motema Pembe itarudisha ufalme wake. Ni timu ambayo ina mafanikio makubwa. Ukizungumzia ligi ya Kongo, wamechukua ubingwa mara 12. Imeshawahi kuwa bingwa wa kombe la washindi kama sikosei mwaka 1994 hivi. Na kama itoshi, DC Motema Pembe unapoitaja unataja Kongo, kuna wachezaji wengi, kuna golikipa bora msimu uliopita wa ligi ya Tanzania, wengi tunamjua Lei Matampi, alianzia hapa maisha yake ya soka.
Reni Matampi.
Kuna mchezaji mmoja miaka 2011 12 alikuwa anatamba sana akiwa na kikosi cha TP Mazembe, alikuwa anaitwa Eric Nkulukuta. Anakimbia sana, fullback huyo. Ametokea pale. Kuna mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo ambaye amepata mafanikio makubwa, Issa Mampeko, amecheza TP Mazembe.
Samampeko.
Yes, ametokea pale.
Wa kulia.
Yaani ukianza kutaja wachezaji ambao wamepita kwenye hii timu ni wengi sana. Henock Inonga, watu wengi wanamfahamu. Ametokea pale, ina maana ni kama chuo cha soka. Hii ni klabu ambayo imeanzishwa miaka 88 iliyopita na ilianzishwa na mchungaji bwana, alikuwa anaitwa Rafael. Huyu mtu alikuwa ni mchungaji. Unajua timu nyingi za Kongo ni timu kama za makanisa hivi, yani wakati mideyoni wakawa wanaanzisha na timu, na ndio hii historia yake ilianzia hivyo. Kwa unapozungumzia soka la Kongo, kuna wachezaji wengi wamecheza Ulaya, wametamba hapa Afrika, wana majina makubwa, wamepita ndani ya hii timu. Siku chache tu zilizopita tumemwona Henock Inonga ameondoka Tanzania, lakini naye amepita kwenye hii timu. Kwa hiyo wao wanaamini Engineer Hersi akiingilia kati, kwa sababu yeye ni mwakilishi wa CAF na ni ndio rais wa vilabu vya soka vyote hapa Afrika, akaja kuwasaidia huu mgogoro ambao unaendelea ndani ya hii timu, kwa sababu rais hadi hivi sasa baada ya kuona mambo magumu ameamua kukimbia, ameenda Uturuki. Ameondoka kwa pesa ya Kitanzania ni kama bilioni 4 hivi nukta nane.
Bilioni 4 milioni 869.
Yes, ni pesa nyingi sana hizi. Nafikiri wana wajina ukiipata hii utapotea hata kazini hapa utaonekana. Sasa huyu mwamba baada ya kuona amechota hizi pesa nyingi ameenda zake Uturuki. Na huyu ni ndugu yake na rais wa Kongo, unajua Tshisekedi. Yes, na ndio maana imekuwa issue ngumu sana. Wao wanaamini CAF saizi ndio inaweza kuwasaidia. Yaani wanaamini DC Motema Pembe itaokoka kwenye mkono, yani kwenye kupotea, kama CAF wataamua kutia mguu wao wakawasaidia. Kwanza umuondoe huyu rais bwana Kasambale akae pembeni. Baada ya hapo sasa watu wengi wanaweza kuwekeza, kwa sababu hii ndio timu sasa nakupasili. Hakuna TP Mazembe, hakuna AS Vita. Timu yenye mashabiki wengi Kongo ni DC Motema Pembe. Ndio timu yenye mashabiki wengi sana. Hata viongozi wengi, matajiri wengi wanaisupport hii timu. Lakini kwa siku za karibuni wamekaa pembeni. Lakini wao wanaamini rais wa Yanga na rais wa vilabu vyote vya soka hapa Afrika, Engineer Hersi Said, kwa jinsi anavyokupiga mwingi pale Yanga, kwa mamlaka ambayo anayo CAF, anaweza kairudisha hii timu ikarudi kwenye ubora wake.
Ndio.
Kwa sababu unapozungumzia Kongo, timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kimataifa, AS Vita, TP Mazembe, bila kusahau DC Motema Pembe. Wao wanaita nini? DCMP Kifaransa. Si unajua mimi na wewe tunasoma soma Kifaransa.
Sawa. Mimi na Mwembo tunasoma Kifaransa, tunajiandaa na AFCON ya mwaka 2027.
Naam.
Ima Ndalama, karibu sana. Namna ambavyo
Kubwa sana. Unajua msimu uliomalizika Daring Club Motema Pembe wamemaliza nafasi ya 7. Hivyo hawatapata nafasi ya kushiriki michuano ya CAF Champions League ama CAF Confederation Cup. Labda wawe wamefanya vizuri kwenye michuano ya Congo Cup ambayo ni sawasawa na kombe la FA kwa huku Tanzania.
ndio.
Kwa hiyo ukitazama mpasuko kwenye klabu ulianza muda mrefu, kwa sababu tangu Paul Kasembele awe rais wa DC Motema Pembe, uongozi wake umekuwa sio mzuri, kwa sababu anatakatisha fedha za klabu, lakini pia ameigawa timu katika makundi mbalimbali, tofauti na uongozi wa rais aliyepita ambaye alikuwa akifahamika kama Vidiye Tshimanga. Yeye aliongoza timu vizuri na ndio maana ilikuwa inaweza kushiriki kwenye michuano ya kimataifa kama CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kwa hiyo ukiona kama mpasuko umeanza hivi karibuni, tayari performance ya timu imeanza kushuka, inafika nafasi ya 7. Kwa hiyo kama mgogoro utaendelea, timu itaporomoka zaidi. Na ukiangalia timu nyingi ambazo zinafanya vizuri huwa zinaanza kufanya vibaya pale ambapo uchumi unaporomoka.
Natokea migogoro.
Kwa hiyo kama kuna utakatishaji fedha, kwa hiyo uchumi utakuwa unaporomoka kwa kiasi kikubwa. Nikupe mfano, AC Milan Rossoneri ilikuwa ni timu kubwa sana na ilikuwa inasajili wachezaji wakubwa wakina Ricardo Kaka, wakina Andrea Pirlo, yani ilikuwa na mastaa kibao, wakina Jaap Stam wanamtoa Man United wanampeleka pale. Lakini mara baada ya Silvio Berlusconi ambaye alikuwa ndio mwenye timu kujiondoa, uchumi ukaporomoka, wakawa wanashindwa tena kusajili wale top players, wakawa wanasajili wachezaji wa kawaida.
Tajiri.
Mwisho wa siku mpaka leo hii imebaki historia, japo siku za hivi karibuni walijitahidi kujitafuta, lakini bado hawajajipata kama zamani. Kwa hiyo mgogoro kama ukiendelea, performance ya timu itakuwa ni mbovu zaidi, kwa sababu hata watu pia wataogopa kuweka hela zao, wanaamini wakiweka watu wengine wataondoka nazo. Kwa hiyo hata investment itakuwa ni ngumu kuweza kutokea katika klabu ya DC Motema Pembe.
Sawa, asante sana Emmanuel Ndalama. Jamani, tuko na mchambuzi leo. Unapatikana vipi kwenye Instagram Ima? Japokuwa utakuja kupiga spana baadaye. Unapatikana vipi?
Nafahamika kama official_Ndalama.
Official_Ndalama, nenda pale.
Pia kuna kitu nataka nikiongeze. Unajua ligi kuu, shirikisho la mpira wa miguu nchini Kongo limetenga bajeti ya dola za Kimarekani milioni 4.3, sawa sawa na bilioni 11 milioni 631 na laki tano za Kitanzania.
Ndio.
Hiyo ni kwa ajili ya uendeshaji wa ligi kuu kwa maana ya Linafoot na ligi daraja la kwanza.
Hela nyingi.
Ni hela nyingi. Sasa just imagine mtu mmoja Paul Kasembele ameondoka na dola za Kimarekani milioni 1.8. Sasa just imagine kama shirikisho tu la FA ya Kongo limeweka dola za Kimarekani milioni 4.3 kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu na ligi daraja la kwanza.
Alafu yule mmoja akaondoka na dola milioni 1.
Ye mmoja akaondoka na dola milioni 1.8.
Yuko wapi? Amemtafuta labda huko kwenye mitandao.
Uturuki huko ashazamia.
Yuko Uturuki. Ali, ngoja kwanza kwa Nira. Nira barani Afrika anaweza akawasaidia DC Motema Pembe katika hili ambalo analipitia hivi sasa. Nakumbuka kwa huko DRC kwenyewe hali yake huwa sio shwari. Kuna wakati mambo yanaenda juu, mambo yanaenda chini. Na sekeseke lililotokea, namna gani ambavyo engineer anaweza akawasaidia?
Kwa kiasi kikubwa engineer ndo kimbilio lao kwa sasa hivi. Daring Club Motema Pembe, haya mambo sidhani kama ameanza kupitia kwenye msimu wa mwaka jana. Ujue mpaka unaiona timu ina drop, ujue kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapita chini kwa chini mpaka sasa hivi vinakuja kufumuka. Hii issue ya Paul Kasembele ilianza wakati ambapo timu inashiriki mashindano ya Confederation Cup msimu wa 2022.
Ndio.
Walikuwa na left back mmoja hivi anaitwa Yaret Maido Kingu. Huyu ni left back ambaye alikuwa anazivutia vilabu vingi sana, lakini sakata la hizi pesa kupotea lilianzia huko, kwa sababu hata transfer ya Yaret Maido pesa yake haikuonekana imeenda wapi. Wakashindwa kuliongea kwa sababu aliyekuwa mwenye timu rais alikuwepo, lakini mpaka kinafikia hatua sasa hivi anaondoka na kiasi kikubwa cha pesa, hawana namna. Kimbilio lao kubwa ni Engineer Hersi. Engineer Hersi kwa sababu ni rais wa vilabu vyote Afrika, anaweza kalifikisha swala ndani ya CAF na wakalifanyia kazi. Mimi naamini Engineer Hersi anapaswa kuwasikiliza kwa sasa hivi, kwa sababu pasipo kufanya hivyo hakuna mtu ambaye ataweza kuwekeza pesa zake kwenye klabu ya DC Motema Pembe. Kwa sababu kubwa moja, unaweza kuwekeza pesa kwenye timu ambayo Tayari hata CAF wanamtambua Paul Kasembele kwamba ndo rais wa ile klabu. Ukiwekeza pesa bado zitaendelea kuondoka, bado zitaendelea kuchukuliwa, kwa sababu yeye ndo ana haki miliki zote za ile klabu kama rais. Yeye ndo anayetambulika mpaka na FIFA, yeye kama rais wa ile klabu, kwa sababu hata ukiwekeza pesa zako zitapotea. Hatu hawahitaji kupoteza pesa sasa hivi.
Hivi hapo hapo Nira, serikali hata kupitia kwa wizara wakisema neno ndo
Sasa shida nyingine sasa, kama inavyofahamikana, Tshisekedi si ndo ndugu yake? Je, kuna nguvu kutoka wizarani ambayo inaweza ikatoa kauli? Kauli pekee ambayo inaweza ikawasaidia DC Motema Pembe ni kutoka CAF. CAF kama watakuwa na tamko zaidi, wanaweza kaisaidia hii klabu isiporomoke, lakini kama ya mambo yataendelea na Engineer Hersi atashindwa kuwasaidia, sidhani kama ndani ya misimu miwili mitatu tutaiona Daring Club Motema Pembe.
Tunaweza kuona Motema Pembe.
Inaweza hata ikashuka daraja, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuwekeza pesa sehemu ambapo pesa inapotea. Hakuna mtu anaweza kwenda kuwekeza sehemu ambapo hapana future yoyote. Wanahitaji kuwekeza pesa sehemu penye future. Wamekwambia kabisa kwamba kuna watu serikalini wanatamani kuwekeza pesa zao, lakini wanashindwa kutokana na vitu ambavyo vilivyopo.
Lakini wanashindwa.
Unawekeza pesa lakini CAF hawakutambui wewe. CAF wanamtambua rais ambaye amekimbia na pesa. Sasa hivi Engineer Hersi anapaswa kukaa chini. Kwanza hichi ni kitu ambacho Watanzania wanapaswa kujivunia kwa sasa hivi. Tuna rais wa vilabu barani Afrika ambaye yupo Tanzania, ni Mtanzania mwenzetu, anaweza kuvisemea vilabu vingine. Ni jukumu lake sasa hivi, kama alivyopata nafasi ile, anapaswa kuisaidia kila klabu kwenye changamoto kama hizi, kwa sababu changamoto kama hii leo imetokea kwetu, imetokea kwa DC Motema Pembe, kesho kutwa itakuja itatokea hata kwa Coastal Union, inaweza kaja ikatokea hata kwa Pamba. Kwa hiyo yeye ndo mtu pekee wa kuvisemea, na CAF ndo watu pekee wa kutoa agizo juu ya hichi kinachoendelea pale DC Motema Pembe. Pasipo CAF kutoa agizo kwa hichi kinachoendelea DC Motema Pembe, sidhani kama ni timu ambayo inaweza ikasurvive zaidi ya miaka 3 sasa hivi.
Sawa, asante sana Linda. Nakumbusha bado dakika 5 na kwenda migogoro hii tumeiona huko kwa DC Motema Pembe, lakini pia hata hapa nyumbani kwetu Tanzania kuna watu ambao ukishasikia akishaingia mgogoro kidogo anaondoka, klabu inatetereka, mwingine sio imekuwaje kwaje, tusivitaje sana, lakini hii ni tabia ambazo pia hata sisi pia zipo.
Sasa mimi nilikuwa na maswali ya kujiuliza kwa maana hii issue inatokeaje? Kwa maana kwamba pesa hususan huwa zinawekwa kwenye akaunti ya taasisi na pesa huwa haziingii kwenye akaunti ya mtu binafsi, hususan kwenye pesa ya club kama DC Motema Pembe. Kwa ili pia uweze kuitoa, sio rais peke yake ndiye ambaye anahusika kwa ajili ya kuweza kuzitoa hizo pesa. Maana pia kuna makatibu, kuna watu ambao wana deal na masuala ya finance ya club, ndio watu ambao wanatakiwa kuweza kuzitoa pesa ambazo ziko kwenye club, na sio kwa ajili ya saini ya mtu mmoja, ni saini ya watu ambao zinatakiwa ziwepo ili hizo pesa ziweze kutolewa. Kwa hiyo pia ndio changamoto ya kwanza ambayo nilikuwa najiuliza, imekuwaje kwa DC Motema Pembe. Lakini issue ya pili nadhani pia ni kwenye eneo la vilabu vyetu kuweza kuwa na mifumo ya kuweza kujiendesha. Ndio funzo pekee ambao tunaweza kulipata kwenye hii issue. Najua vilabu vingi huwa vinategemea akiwepo tajiri basi ndio klabu huwa inafanya vizuri, lakini tajiri akiondoka timu inarudi kule kule kwenye kutembeza.
Tajiri akiandika kidogo tu kwenye social media, kumekucha.
Yes. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo vilabu vyetu mimi naamini. Kwa mfano nilikuwa namsikiliza hapa ndugu yangu Emmanuel Mwayombo anazungumza, anasema kwamba DC Motema Pembe ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina mashabiki wengi.
Yes.
Hawa mashabiki ndio fan base ya team. Na nakumbuka pia aliyekuwa mtendaji mkuu wa Chelsea ambaye alitoka Manchester United, Peter Kenyon. Moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza alisema, mimi nataka kubadilisha kutoka kuwa mashabiki kuwaita wateja, kwa maana ya kwamba hawa watu ambao tunaita mashabiki, kuwaita mashabiki ni kama unawahitaji tu unapokuwa uwanjani, lakini yeye alitaka kuwatoa kwenye mashabiki kuwapeleka kuwa wateja, kwa maana ya kwamba hawa watu ndio wao watu wa kwanza, washikadau wa kwanza wa club. Kwa maana utakapokuwa unatoa merchandise, kwa maana ya unatoa jezi, unatoa scarf, unatoa bidhaa zozote zile ambazo zina logo ya club, hawa ndio wanunuzi wako wa kwanza na ndio wateja wako wa kwanza. Unapokwenda kuuza tiketi za viwanjani, hao ndio watu ambao wanakwenda kununua. Kwa unapokuwa na faida ya fan base kubwa kama DC Motema Pembe, maana unatakiwa kuwatumia ipasavyo hawa wanachama pamoja na mashabiki ambao wako nao. Ndio hii klabu ambayo unaweza kusema kama ni klabu ya mfano kwa hapa nyumbani Tanzania, ambao wamekuwa busy zaidi kuweza kuhakikisha kwamba wana generate wanachama wapya ni Young Africans. Na tumeshuhudia pia wakati wanatoa hizo zile takwimu zao, kwa maana kwamba mapato na matumizi kwenye ile AGT, kwenye ile wanasema mkutano wao mkuu, tulikuwa tunaona pesa ambazo zimepatikanika kupitia wanachama ni zaidi ya bilioni 1 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, pesa ambazo zilikuwa zimepatikanika kupitia wanachama peke yake.
Yes.
Kwa kitu gani ambacho tunajifunza ni ishu hiyo, kwa maana kwamba vilabu vinatakiwa vitengeneze mfumo wa wao wenyewe kuweza kujiendesha pasipo kutegemea nguvu ya mtu mmoja, kwa maana ya tajiri, mtu ambaye atatokea kuja kuisponsor club. Akitokea ni jambo la heri, anakuja kuongeza sehemu ya mapato ya club, lakini isiwe yeye ndiyo mtu pekee ambaye anategemewa kwenye club. Hivi vilabu, hususan hivi vilabu ambavyo vina mashabiki wengi, kulalamika njaa, mimi naamini ni kutokuwa na matumizi sahihi ya utashi na akili kwa wako kwenye hivyo vilabu, kushindwa kuweza kuzitumia, kushindwa kutumia hiyo faida ya wanachama na mashabiki ambao wako nao. Klabu ambazo zinatakiwa ziwe zinalalamika kwa maana kwamba tajiri ameondoka ni vilabu kama Fountain Gate ambao havina mashabiki wengi, lakini klabu kama DC Motema Pembe, klabu kama Yanga, klabu kama Simba, Coastal Union sio vilabu ambao vinapaswa kuanza kulalamika kwa maana kwamba tajiri ameondoka basi vilabu vinarudi kwenye kupitisha bakuli. Sio vilabu vya namna hiyo, kwa kuwa tayari vina hiyo fan base ambayo inaweza kutumika kama chanzo kingine cha mapato. Lakini pia kuna swali ambalo alikuwa amemuuliza Nila, kwa maana ya kwamba Engineer Hersi ana nafasi ya kuweza kuisaidia DC Motema Pembe.
Kuisaidia DC Motema Pembe ndio.
Yeah, sasa moja kati ya sababu ya kuanzishwa kwa hiki chombo kwa maana ya ACA, ya African Club Association, wanasema nikinukuu ni kile ambacho kimeandikwa, wanasema the ACA is a new initiative that aims to protect and promote the interest of African football club, ensure that they are commercial viable, globally competitive. Nadhani hicho ndio kitu ambacho kuna vitu vingine pia ambavyo vimeorodheshwa ambavyo havihusiani na hiyo. Kwa ukiangalia hiki chombo ambacho kimeanzishwa, lengo lake la kwanza ni kuprotect hivi vilabu, kuweza kuhakikisha kwamba viko sawa, lakini pia kwenye masuala ya kiuchumi kuweza kuhakikisha kwamba vinakuwa na muungano kwenye masuala ya kiuchumi, kuweza kuhakikisha vilabu vinaweza kujiendesha vyenyewe. Ndicho kitu cha kwanza ambacho sababu ya kuweza kuanzishwa kwa hiki chama. Kumbuka ni issue ambayo tumekopi kutoka Europe. Europe na wao wanao ile ECA, wanaita European Club Association. Kwa sisi tukaja tukakopi, tukaja na ACA kwa maana ya African Club Association, kwa kupitia malengo na mazumuni ya kuanzishwa kwa hiki chama. Naamini pia Engineer Hersi anaweza kuja kuwasaidia klabu ya DC Motema Pembe kuweza kuhakikisha kwamba wanarudi stable. Na Mwayombo alikuwa anazungumza hapa, ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinazalisha wachezaji wengi. Kwa mwisho wa siku kama kitaferi, itaferi DC Motema Pembe, itaferi timu ya taifa ya Kongo, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni sehemu pia ambayo inatumika kuweza kupata wachezaji ambao wanakwenda kutumika kwenye timu ya taifa. Lakini pia Afrika kama Afrika ambao pia tumekuwa tukinufaika na utengenezaji wa wachezaji kutoka kwenye klabu ya DC Motema Pembe, pia tunaweza tukapata shida, kwa maana kwamba quality ya mtu kama Henock Inonga hautaweza kuipata tena mchezaji ambaye ametengenezwa kupitia klabu ya DC Motema Pembe.
Sawa, asante sana Ali Luambano na mchango huo kama mlivyo.